Aje mechi ile, kwa sababu pia alikuwa ana malalamiko, alizungumzia kwamba kuhusiana na wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji wapangwi na lakini amezungumzia mambo, lakini tumeona jana kuna mabadiliko yaliyofanyika. Niko kwa MZEE wa Kilinge, nataka nizungumze naye hasa kuelekea ile mechi ya jana iliyopigwa pale KMC. MZEE wa Kilinge, habari yako?
Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillah. Ile inaitwa 5G, 4G, 4G au nini?
6G sijui, japo kwa tujafika kwenye level hizo, lakini ni 6G.
6G eh. Hiyo tumepeleka sisi 6G. 6G Mbeya City koma kumanywa mikoma. 6G Mbeya City koma kumwanya sijui wamekoma.
Wamekoma.
Hollywood nimemwona jana aliloa.
Eh?
Hollywood aliloa na mwenzio Moneke.
Eh. Oi.
Moneke aliloa. Kuna dada. Hii ndio Yanga Afrika shehe.
Ndio.
Tumenawili, leta habari. Leta habari.
Naona bana sura yako bado mpaka sasa hivi inang'aa kwa furaha, MZEE wa Kilinge. Je, unataka kuniambia kwamba ni 6 6G au kuna kingine kinachoendelea ndani yako?
Kwanza ni furaha ambayo yani ni furaha, niko happy katika siku, niko happy toka jana mpaka leo, yani niko happy sana kwa sababu kwa matokeo mazuri kama yale ambayo yaliyopatikana na kwenye uwanja ambao wa KMC Complex pale Mwenge, ambao ni matokeo ambao wanayanga ilikuwa tunayataka au tumeyazoea kwa muda mrefu, ambayo ilikuwepo hayaji au hayajapatikana, ndio yale tuliozoea sisi Yanga yetu. Yanga yetu wanakutandika goli 3, goli 5, goli 6, goli 7, alafu wanacheza mpira wanakufundisha, alafu wanaamua kupoa na wewe kuangalia unafanyaje. Sijui unaelewa vizuri. Hiyo ndio tafasiri ambayo nikirudi katika eneo la pointi, nipongeze benchi la ufundi, nipongeze wachezaji wetu kwenye upambanaji, nipongeze viongozi na mashabiki mbalimbali waliohudhuria uwanjani wakafika, na nipongeze matawi ambayo yale ambayo tumiomba Tanzania nzima, matawi tupambanie Yanga Afrika. Nimeona jitihada zote zimefanyika, ambao yote na umoja wazee wa Young African Sports Club. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ehe, ambayo nimeona mzee wangu jana mwenyewe alivalia njuga, nimeona mzee Msumi jana mwenyewe alivalia njuga. Yaani kama ubaya ubayani sasa hivi. Wazee wamekuja juu sasa hivi, ubaya ubayani.
Ubaya ubayani.
Wazee wa Yanga? Jana nimeona mzee Msumi ndani ya nyumba, mvua imemkunguta, mvua imenyeshea, lakini yuko ndani ya nyumba.
Haelewi. Haelewi.
Baba nikupe pongera.
Eh?
Nampa pongezi mzee wangu.
Kongole zake.
Kongole zake mzee wa baraza wa wazee, anaongoza mwenyekiti wa wazee, anaongoza. Kweli ndio tunavyotaka. Wazee lazima mtokee kipaumbele, mnavaa msuli, mnavaa mkwiji, mnavaa upatu, mnaingia wenyewe kazini kama hivyo. Inyeshe mvua iwe jua. Sawa? Lazima Yanga Afrika fanyeje? Atakate apate ushindi kama ule. Iwezi shughuli wakaambia na wazee na vijana na watoto umo umo, alafu ikaonekana eti shughuli hiyo naye inaenda ovyo. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa maana hiyo ni jambo ambalo tumecheza vizuri. Ukiangalia mchezo wa jana tumecheza vizuri. Tumeshambulia mwanzo mwisho. Wachezaji Pacome, fundi Zuzu, ndo yule ndio tulikuwa tunamhitaji.
Yule ameonekana sasa.
Ndo yule. Wazee yule sio dafiki dafiki, ndo yule.
Yule.
Ndo yule karudi.
Eh?
Ndo yule. Tunapolalamika sisi tunalalamika kwa maana shehe.
Tunajua.
Tunajua. Maneno chuma cha kusini. Rais wa Makonde, maneno magumu ndo wasiopendwa.
Ndio.
Umeelewa? Duniani au Tanzania maneno magumu ndo hayapendwi, lakini ukweli uliokuwepo ukiongea maneno magumu ndo anayetaka kusaidia jambo taasisi yoyote.
Ndio.
Yaani taasisi yoyote ukiliona hili ni gumu kuliongea, wewe unaliweza, piga kwenye mshono.
Hapo hapo.
Baba, yule ndo Pacome Zuzu. Yule ndo tulichochukua sisi, ndo yule sasa.
Yule.
Karudi ndo yule sasa. Mambo aliyofanya jana ndo yule. Sasa hapo hapo mwendelezo tunautaka.
Bado.
Bado kasikia ujumbe baba, kaitika, kasema MZEE wa Kilinge, mimi nipo.
Bado. Eh? Kwa hiyo utakuambia kwamba Pacome kasikia.
Akasema soma nyumba.
Eh?
Soma nyumba shehe. Angalia alivyotoka nduki pale katikati. Kaenda ndani, kampeleka Yombo Malikiti. Kaja beki mwingine kapeleka Yombo, alafu golikipa akamwambia ninakupeleka huko kwenye engo. Angalia na goli lililofunga la kwanza lile. Kaidundisha kaenda juu ndani.
Yo.
Yule ndo Zuzu yule.
Ndio mnayemjua nyie watu wa Yanga.
Zuzwa ndo yule. Yule ndo Zuzu wa Ivory Coast. Ndo yule pale fundi Zidane ndo yule pale. Zidane Tanzania hapa ni pekee yake tu, ni yeye tu.
Okay.
Pacome ni yeye tu, ndo Pacome ndo yule. Usilinganishe na mtu yote. Nimeona mbuzi mbuzi wengi wanalinganisha Alibasi wewe. Alibasi wewe anapata namba ya nani pale Yanga Afrika? Yeah, anapata namba ya nani Alibasi wewe pale Yanga Afrika? Alafu unalinganisha na Pacome. Baba, jana ambayo Yanga Afrika imeflow, imecheza mpira ambao wa kasi.
Wenye spidi, pasa zipotei, muda wote wanakupumulia mwanzo mpaka mwisho. Na kocha akaja akakubali maneno ya mashabiki au yale tunayolalamikia watu.
Kila siku.
Watoto wale wameingia bado dakika 20 nzima wameenda kucheza na wameperform vizuri. Tumemuona mtoto yule Ninja, unaona bwana, tumemuona mambo aliyofanya, tumemuona yule mtoto yule mwingine, umeelewa, Casemiro mbele kwa alivyofanya, kajaribu.
Samira.
Yani kuna vitu vingi unaona bwana, mtoto mdogo, yani unaona potential ya mtoto yule, unaona jinsi walivyocheza na wakubwa kaka zake, unaona jinsi alivyokuwa anacheza, unaona pasi anatoa kwa Pacome anaomba, unaona anapeleka kwa Dube, unaona mpaka kaenda akajaribu yeye mwenyewe, ikawa kona ndio iliyozalisha goli hilo la sita. Yani shuti ile kwake yeye kaidundisha ile baba kaipiga, alafu golikipa ni dake ule shuti hilo la Toto Zalibari. Na waamini, umeona tackling moja aliyocheza beki yule, umeelewa? Kaachwa lakini kapiga kama Ibrahim Bacca. Kaenda kasalaidi kacheza. Sasa ile ambayo ndio tulioko tunataka sisi, unaendeleza watoto, umeshinda goli 3, waweke hao, sio Mambugila hao, hawezi kufanya mazoezi na Yanga Afrika kama mpumbavu mchezaji. Lakini umeona jana tu wamefanya kile, kocha kafanya kile tulichohitaji. Sasa tunahitaji tuone na wengine na tuone mwendelezo wa wachezaji wanaingia, wanacheza, wanafanyeje, wanabadilishana, wanafanyeje, ili combination ipate vizuri, ili tuiendee msimu ujao, tuendee vizuri. Hawa watoto wanahitaji uzoefu na uzoefu wenyewe wa kucheza. Sijui unaelewa vizuri.
Sasa mzee wa Kilinge, kutokana na kocha kusikia malalamiko yako na kufanya kile ambacho ameweza kujaribu, lakini bado tunaona kuna lile swala la Max Nzengeli kuanza mwanzo mpaka na dakika za mwisho kabisa pasipo kuanzisha benchi na kutafuta wale, kwa sababu nani Mbeya City ni timu ndogo na tunaifahamu, japokuwa huwaga inaisumbua the Young Africans, lakini bado katika levels ni ndogo, na ukiangalia pia na wachezaji kama sita hivi ambao wako kwenye adhabu ya utovu wa nidhamu, lakini mmefanya mambo ambayo watu wameingia kwenye mfumo, lakini tunaangalia kikosi cha Young Africans ni kile kile first 11 ambayo tunavyoifahamu sisi kwamba uwezo kwa Pacome, Max Nzengeli, yani full mkoko. Je, unaamini kwamba ni vyema kocha kuanzisha kikosi cha full mkoko kwa kikosi kile cha Mbeya City?
Unajua kuna nyakati mimi simlaumu. Kwa hiyo nyakati ya jana mimi siwezi kulaumu kwa ajili gani kaanzisha wale watu. Kwa sababu Mbeya City si katutukana. Mbeya City kaja kibabe. Mbeya City kaja na jeuri. Mbeya City katumwa. Mbeya City kaongea maneno ya kifezuri. Katuita sisi matapeli. Sijui naeleweka vizuri. Wachezaji wao wanatuita sisi matapeli. Sasa utapeli wetu ndo ulikuwepo, yani una jaziba. Kwa ajili gani tuite matapeli kwa sisi sio matapeli? Sawa? Kwa ajili gani watoto wadogo ile sare aliyopata kule ije huku naye watutambie sisi? Sasa kwa maana hiyo mimi kuanzisha full squad full mkoko, mimi kocha simtukani na wala simlaumu. Umeelewa? Simlaumu katika kipengele kile kwa sababu unajua kuna nyakati ukicheka na nyani utavuna nini? Mabua. Kwa maana hiyo pale alichokifanya, tumeshapata goli nyingi, sikafanya rotation, kabadilisha baadhi ya wachezaji. Hii mimi sioni swala lile ndio lilikuwa nalitaka mimi. Yaani mimi nilipo sio mchezaji lazima yule kikosi cha pili lazima aanze. Lakini huwa anapata game time. The game time, yani game time, yani ile muda anacheza ile.
Hiyo
Umeelewa? Game time anaipata ile, anaipata anacheza. Kwa maana ndio ninachokitaka mimi. Sio lazima mimi ninapolilia Babu Kaju aje awe kila mechi aanze, kila mechi yani hata akitoka benchi bado dakika 30, lakini anacheza huyu anapumzika.
tunapata ile rotation ya wachezaji hata dakika 15.
So ninapolilia mchezaji mwingine eti kwa ajili gani hayupo, sio kwamba mimi nasema waanze, yani maana yake wanaweza akaanza wengine, huyu akaingia kipindi cha pili, watu wameshafanya kazi au anaenda kufanya kazi. Sawa? Kwa maana iko ndo kitu ambacho jana mimi siwezi kumlaumu kocha. Kwa maana kaweka katika full squad, full mkoko, lakini dakika 20 kaja kachezesha wale watu. Na wamecheza kweli, watoto wamecheza performance nzuri. Tunahitaji tuone mechi nyingi. Kwa maana hawa Mbeya City sio watoto. Hawa Mbeya City ukiangalia sio watoto, wapo kwenye ligi muda mrefu na wanatusumbuaga kweli kweli. Sawa? Ila hawa kiburi chao, ile sare waliyopata kule ndio iliyotuamsha sisi na jaziba. Alafu walipokuja huku wamekuja yani kama wanamfuata mtu ambaye maisha yameshinda. Umeelewa? Yaani wanamuongelea ovyo tu, wanamuongelea ovyo tu, wanamuongelea ovyo. Sasa ile jaziba ile ndio tulioingia nao pale. Na jana ilikuwa atucheki na wote, ilikuwa kipigo. Na mimi kwanza yale magoli nimeona machache. Yale magoli mimi kwa Mbeya City nimeona machache. Ilikuwa tuwapige goli 10, ilikuwa goli 10. Ila wachezaji walipoza engine baada ya kupata matokeo goli 5.
Unaona kabisa Pacome akaanza kupoza injini, Max akaanza kupoza injini, Okello akaanza kupoza injini, Duke Abuya akaanza kupoza injini. Kwa maana hiyo kile kitu ilihitaji mimi naona goli 10 zinasukumizwa.
Lakini za ndani tulipenyezewa kabisa kwamba eti kwamba kocha aliwafinya kidogo wachezaji wasongeze magoli kwa sababu wanaweza kufukuza benchi la ufundi. Kuna ukweli katika hilo?
Aliyofanya hivyo Mourinho.
Eh?
Mourinho kawaambia wachezaji msiwafunge goli 10. Mourinho kocha wa Yanga yule mwingine aliyokuja.
Eh? Eh.
Kawaambia msiwafunge goli 10.
Hamza Kilinge.
Alimfuata Pacome akamwambia wewe Pacome ninakujua. Ukiamua ukatili hapa.
Eh.
Usiwafunge goli 10. Hapa tatiana bakora. Kwa maana hiyo, kwa heshima ya kwangu mimi na maombeni ni wachezaji.
Kwa hiyo eh.
Waliomba wachezaji wale top wale.
Eh.
Alimuomba Shabalala. Sikuna kipindi hapo mpira ulisimama walienda kuongea naye.
Eh, eh, eh.
Akamwambia Shabalala, akamwambia Pacome, akamwambia kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, akaenda kwa Okello, akaenda kwa Maxi, wakaambiana mle ndani.
Kwa jamani.
Wakasema oye, tuzugezuge. Mourinho ndo aliyopeleka salamu kuambia jamani, msifunge goli nyingi, itakuwa hatari hapa.
Benchi la ufundi likaondoka.
Benchi la ufundi lote na timu yote itapanguliwa hii. Unaona watakuja watu hapa, itakuwa balaa lake kubwa.
Eh?
Sasa itakuwa sio kwa heshima ya taazima ya makocha waliowekeana, mwenzako kumheshimu.
Eh. Mm.
Ndio Mourinho akaenda kuomba wachezaji kwamba jameni, msifunge magoli kutimia 10, fungeni hayo hayo 5 au 6.
Mheshimu.
Ile 6 lenyewe wamefunga kwa ubishi ubishi, Dube tu.
Bishi mradi kwamba na
Dube tu kamwa roho mbaya basi. Ndio maana kushangilia sana Yanga. Kwa sababu Dube kamwa roho mbaya kapiga goli la 6. Na Mourinho alinuna.
eh?
Kaambia Dube, mimi sijakutuma uendelee kufunga.
Alikasirika.
Unaona bwana, mimi nitaka magoli 5 tu wewe basi, heshima kwa benchi la ufundi.
Mm.
Unaelewa kwa sababu unajua yule kocha wao, unajua nani?
Mm.
Yule kocha wao nani benchi?
Maxime.
Maximo ana maneno ya shombo yule.
Eh?
Sasa jana kama kutulizwa kwanza. Kapigwa raundi ya kwanza tu goli 5, Maximo Chali la kuongea hana dada deki.
Oi.
Oh, hii la kuongea hana. Lakini akimwangalia Mourinho namna kwenye benchi anaona huyu mwenzetu vipi anakufa huyu, anazimia. Maximo akitaka kufa kuzimia pale. Unaelewa? Mourinho akamwambia wachezaji Pacome tulia, usiendeleze. Kwa maana hiyo jambo la msingi mimi namshukuru Mourinho kwa sababu mauaji akitaka kufanya mauaji ya Shalabela, lakini Mourinho unaona bana alienda kuongea na Pacome akaambia msiendelee kufunga magoli mengi mengi, acheni hayo hayo.
Oneni huruma.
Waoneni huruma hawa mbuzi kaja tu. Yaani hawa wanaongea tu lakini hawana kitu. Kwa maana hiyo kocha aliyokuja yule Mourinho, kocha mbaya sana yule.